Hayo yamejiri baada ya idara ya watu wenye ulemavu kufanya ziara kuangalia alama maalum zilizowekwa barabarani kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Mkurugenzi huyo amesema serikali kupitia idara ya ujenzi na usafirishaji kuweka alama kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini bado kumekuwa na changamoto ya madereva kutofuata alama hizo.
Tumeona tumefika hapa kwenye alama ya hii ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, kama ni alama ya muundo wa kigari, kiti cha magurudumu mawili. Kwa hiyo ukiangalia kwamba inaonyesha kwamba kumbe kuna watu wenye ulemavu katika eneo hili. Kwa hiyo madereva wanatakiwa wanapoendesha gari zao wajue kwamba kuna watu wenye mahitaji maalumu wanataka kutumia hizi barabara, waendeshe gari katika mwendo mdogo mdogo, yani mwendo uwe mdogo mdogo. Toka kule akiiona tu hii alama anajua hapa kuna mtu wa aina hii. Tumeona kuna alama nyingine pale no parking, kwamba usipaki. Kwa hiyo na hii yetu imeletwa kwa maana yake. Na hizi alama haziko Zanzibar tu, ziko hata maeneo mengine nje ya Zanzibar.
Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Haidar Hashim Madewea amesema iwapo madereva watatumia vyema alama za barabarani kutasaidia lengo la serikali la kulinda usalama wa watu wenye ulemavu kufikiwa.
Wekwa na idara ambayo imo katika serikali yetu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wameona umuhimu mkubwa sana kwamba kuna alama za kimataifa zinazohusu watu wenye ulemavu nazo zitumike kikamilifu katika sehemu tofauti tofauti. Hii ni utekelezaji wa serikali kuona kwamba watu wenye ulemavu hawapati matatizo, hawapati manyanyaso, wala hayapati kudhalilishwa na kupata ajali za mara kwa mara katika sehemu ambazo zina msongamano wa watu, sehemu ambazo barabara ziko barabara kuu. Lakini hiyo ndio ilikuwa sababu kuu ya
Afisa wa watu wenye ulemavu mkoa Mjini Magharibi Eshe Hamadi Ali amesema anaendelea kutoa elimu kwa madereva kuzingatia alama hizo ili kuwapa fursa watu wenye ulemavu kupata haki zao zote zinazostahili.
Ambayo inaonyesha watu wenye ulemavu wa akili, ni wanafunzi wenye ulemavu wa akili ambao wapo katika skuli hii, na alama chini yake inaonyesha kwamba wanafunzi wenye ulemavu wa uoni. Kwa hiyo alama hizi mbili zitakuonyesha wewe dereva kuona kwamba hapa pana wanafunzi wenye ulemavu katika skuli. Kwa hiyo utakapomuona mwanafunzi kati ya hawa wenye ulemavu wa uoni, utaona fimbo yao ambao wanatumia ni fimbo. Kwa hiyo utakapoona mwenye fimbo ambaye mwanafunzi, tunakuomba kama dereva na pia mafunzo ambayo
Sajenti wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani Isa Omari Mcha kutoka kituo cha polisi Mazizini amesema licha kuwasaidia watu wenye ulemavu bado wanatoa elimu kwa madereva kufuata sheria za usalama barabarani.
Kwa yule aliyokuwa akapita chuoni atakuwa alama hizo anazifahamu, na wale kwa hawazifahamu, kama kwa mfano tunapita tunawakuta watoto wanakatiza au wako hapa wanasubiri wa kukata.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, kama ulivyoona vituo hivyo ni kwa ajili ya madereva kuwapa nafasi watu wenye ulemavu waweze kupita na kuendelea na shughuli zao kama watu wengine. Nikiripoti kutoka visiwani Zanzibar, Jeza Kombo, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.